Ya watoto wako wapi?
Wako nyumbani.
Nini kinakukera?
Huyu hapa ni mkorofi, hasikii kabisa, hata nikimwambia kitu anisikilizi.
Ni mkorofi.
Ndio.
Hakusikilizi.
Anisikilizi chochote, yuko form 1.
Na wewe ni nani wake?
And who are you?
Mama yake Wa pili, mtoto wangu pia watatu.
Na ni mtoto wako wangapi? Na huyu? Na huyu?
Huyo ndo mwanaume ninaishi naye.
Kwani wewe umeolewa na watu wangapi?
Mmoja ndo huyo hapa naishi naye.
Unaishi na nani?
Na huyu baba hapa.
Na huyu hapa.
Ndio.
Ndiye amekuoa.
Ndio.
Huyu mtoto hakusikii.
Ndio.
Aliyezaliwa na huyu.
Child does not listen to
Ndio.
Huyu yuko wapi?
Yuko nyumbani pia. Ndio.
Wewe ni wapi?
Moshi Chame.
Sasa mama, nisikilize.
Ndio. Ndio.
Usiharibu wakati pameshaharibika. Huyu mtoto wako ngapi?
Wa pili.
Usiharibu wakati pameshaharibika.
Do not place destroy.
Wewe ni mama. Chochote kinachopita kwenye kinywa chako kwenda kwa mtoto ndicho kitakachoweza tokea.
Whatever that come through is what.
Ukitaka kumbadilisha mtoto usitumie ukali wa maneno, kwa sababu mimi ninachoamini hakuna mtoto wa kwako asiyekusikia.
If you want to transform it, believe there's no
Yesu anasemaje? Kondoo husikia sauti ya nani? Ya mchungaji. Mpe Yesu makofi mazuri. Hakuna mtoto wa kwako asiyekusikia.
child.
Hasira tu mtumishi. Kweli nilikuwa nampa maneno makali sana, maana nilikuwa nashikwa na hasira sana.
Yes. Okay, wewe unafikiri mama aliyekubeba wewe tumboni alifurahia wewe kuolewa na huyu mtu?
Do you think mother foundation of your
Misingi yenu.
Kufurahia mpaka sasa hivi hata mawasiliano hawana.
mother?
Ah. Umeshajua shida yako iko wapi?
Have you known where
Umeshajua shida ya watoto iko wapi?
Ndio.
Tumeshaelewana vizuri?
Ndio.
understand
Wewe ulimchukuliaje mamako? Huyu ni mtoto wa kiume?
Wa kike.
Wewe ulimchukuliaje mamako?
the girl?
Nakuuliza swali unijibu.
I'm giving a question.
Tuachane na mtoto. Nimekwambiaje? Usiharibu wakati pamesha haribika. Uko pamoja na mimi?
Ndio
Na
Are you
mtumishi.
usinichukie.
with me?
Hapana.
Kwa sababu umetengeneza ubovu mwenyewe.
Created this problem yourself.
Ulimchukuliaje mama yako? Ulimuonaje? Yaliyokuwa yanaendelea kwako kati yako na yeye ukiwa msichana ilikuwaje?
What was going on?
Mtumishi, yani mimi nilishindwa kwa sababu tayari tulikuwa tumeshapeana ujauzito.
Lakini huyu ni mtoto wa nini? Wa kike. Huyu mtoto hatawahi badilika mpaka misingi ishughulikiwe. Mimi ninachokifanya hapa nakwambia ukweli, namna ya kupata solution.
Unless the foundations are dealt with, what I'm doing here, I'm just telling you on how to get solution.
Huyu mtoto huwezi mbadilisha chochote.
Never
Yale uliyoyapanda mama ndio yanayoendelea kwa mtoto sasa. Kwa hapa kinachohitajika ni misingi kutengenezwa kwa njia ya damu ya nani?
now what needed make
Ya Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri.
a good clap for Jesus.
Hakuna mtoto asiyemsikia mzazi.
The
Ukiona mtoto akusikii, akuelewi, ni vita, ujue kuna kitu kinaendelea ambacho sio.
does not listen, does not understand, not no Mama, just forgive this child
Mama, nataka kwanza moja, msamehe mtoto, tubia maneno ya kinywa chako, alafu
Changu.
of your mouth and then make
utengeneze misingi mibovu iliyoko kati ya mama aliyekuzaa na wewe.
rectify foundations between you and your mother so this child
Ili huyu mtoto arudi kwenye hali yake, lazima tumbo la mama yako na maneno ya kinywa cha mama yako kikuachie wewe.
womb and the words of your
Yaliyoendelea kati yako na mama yako yalimsababisha mama yako kuongea maneno machungu sana, na
what went on between you made your mouth
Ni kweli.
akasema labda sio tumbo langu
say, not my womb.
Kweli mtumishi.
lilikubeba.
Ni kweli mpaka sasa hivi hawana hata mawasiliano kabisa.
Nachohitaji tu ni kitu kimoja tu, tujitahidi kukubaliana hivyo hivyo, kwa sababu aliyenituma hapa ni Yesu.
Let us have
Mama tena na watoto, huyu hatawahi mpata mke mpaka mama aruhusu. Kwani huyu mtu umeishi naye muda gani?
Miaka 13.
How long have you stayed with
Miaka 13 chini ya laana.
4 years under
Yesu akurehemu mama, ili giza likuachie. Na wakati Mungu amedhihirisha, basi ni
Mtumishi.
Well, Jesus has
wakati wako wa kupona. So unachohitaji ni utulivu, ni kusamehe, alafu sasa tukutafute mpaka tukupate.
now
Hebu sema tumbo la mama liachie katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mkono wako juu yake na wingi wa rehema zako juu ya malango yake ya maisha. Haya yasiendelee tena, lakini mapenzi yako yakamtoe kwenye misingi ya mauti. In the name of Jesus. Mizimu mnaosimamia sauti ya mama yake mwacheni. Mighty name of Jesus. Asante Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ninaomba kikombe ya damu ya ushirika. Niangalie. Kwani vipi?
Babake mamake.
Eh?
Babake mamake ni mtemi.
Fungua hii.
Alikuwa mtemi.
Fungua hicho kikombe.
Babake mamake.
Fungua. Ameremeka katika jina la Yesu. Asante Yesu. Peni hivi.
Pigieni Yesu makofi tena, ongeza makofi kwa Yesu.